Guys, this is Raf na hapa hivi vile tumekaa hivi tumekaa kwa Doreen. So tumekuwa tukisikiza hizo story ya Doreen akikuwa harassed na bwanake, but nimekaa hapa na pastor. Unajua wengi mnamjua, mnamfahamu vizuri, ni Pastor Peter. Huyu ni pastor wangu. Amenisaidia sana kwa mimi pia nimekuwa na shida mingi. So leo nimeamua tu kulingana na pia mafans wamekuwa wakiniambia niweze kuleta Peter kwa Doreen aweze kumsaidia. So leo nimeamua tu nisikize maombi yenu. Tumekuja naye na najua Doreen mambo.
Poa sana.
Najua umjui huyu, si ndio? Okay, this is Mr. Pastor Peter na yeye ndo pastor amekuwa akinisaidia. Mimi pia nimekuwa na mashida mingi kulingana na mapepo nimekuwa nikitumiwa pia mimi. Amenisaidia. Na pia niliona tu kuna shida na Riaga, na Riaga ni best friend wangu pia. So nilikuwa nasema tu acha nimlete huyu Peter aweze kukuombea ama muweze pia kuongea, uweze pia wewe mwenyewe kumweleza shida iko wapi. Labda anaweza come up na solution. Manake reaction ya Riaga sioni kama ni si bure. So unajua bwanako vizuri.
Yeah, namjua vizuri hata nashangaa kwa nini amebadilika hivyo, but tuhope tu kila kitu itakuwa sawa.
Iko poa. So huyu ni Peter. Huyu ni Doreen.
Asa nafurahia kukutana na wewe Mama Doreen.
So
Huyu namjua, amekuwa rafiki yangu tena, huwa namfunza neno la Mungu, tunatembea na yeye, tuko na yeye sasa. So alijaribu kunielezea kwamba atanileta huku kwa Riga. Sasa hata nilikuwa unajua Riga hata sijui ni jina ya kike ama kiume, lakini nilikuwa naenda tu kwa Riga. Sasa nimefurahi nimemuona ni mzee wako, na wacha I hope Mungu atatenda mambo yake.
okay.
Mungu si adhmana, si mwanadamu kama mimi. Yeye ndiye huwa tunamtumainia kwa kila jambo na huwa anayeyusha milima na mabonde. Na unapomtumainia na moyo wako wa ndani useme ya kwamba Mungu nisaidie kwa hili jambo, yeye atakutendea. Mungu ni mwaminifu. Asante.
Pastor, unajua tumeingia hapa kwa Doreen lakini hajaweza kutueleza bwanake shida ni nini.
Amen. Amen.
So Doreen, naomba tu mueleze pastor kidogo tu aweze kuelewa shida ni nini na Riaga. Ndio from there pastor atajua vile atatusaidia.
Mi kiukweli siwezi sema shida ya Riaga ni nini juu mimi nilikuwa hospitali na nimekaa hosi like for 3 days hivi, na kutoka niende hosi Riaga amekuwa amebadilika tu sana. Nampigia simu ashiki, akishika anaongea. Na hata hii siku nilikuwa natoka hosi, nilitoka tu hosi vizuri, nimpigia before nitoke nikamwambia so nikujie, natoka hosi leo. Yeye akaniambia haezi make, ako busy, nichukue Uber nikam nifike kwa nyumba, yeye ataanza kunikujia. Kufika kwa nyumba nilimpata huko ndani ya hata hakumind kujua Doreen amefika, alikuwa aje hosi. Si mimi nikaingia nikakaa chini kidogo kidogo, ndo akakuja akaanza kuniambia yeye amesikia amechoka na mimi, amesikia amechoka na mambo ya kwetu, haezi endelea tena, mimi ni pack vitu zangu niende. Nikidhani ni mchezo, mimi naona amenipakia bag zangu ameniletea hapa, ananiambia nitoke. Wow.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Kabla uende hospitalini, mahusiano yako na yeye alikuwa namna gani?
Ilikuwa mzuri vizuri sana, hatukuwa tunaishi tu vizuri, alikuwa ananiongelesha vizuri, kila kitu ilikuwa inaendelea tu vizuri mpaka nikaenda hospitali.
Hamkuwahi gombana?
Hatukuwa.
Alikuwa anakudhamini na anakuamini kama mkewe, si ndio?
Naam.
Lakini kwa huo muda ulikuwa mbali, ndio sasa hayo mawasiliano, upendo, furaha, shetani akamnyang'anya.
Naam.
Kuna mahali alitupa huo upendo, na huo upendo ni kitu cha maana sana. Mi nataka tu kuhimiza ya kwamba Mungu, iwapo Mungu alikupangia Riaga, yeye ni wako, Riaga ni wako, na iwapo shetani ako na mbinu zake, ataenda kumwachilia azidi kuwa wako, kwa sababu unaona muda ule ambao mliishi na yeye mlikuwa na furaha, lakini jiulize tu kwa siku tatu pekee, mbona anabadilika hivyo? Mbona mpaka kuna kitu ama kuna vile kimeenda kiulimwengu, lakini sio kiroho, kwa sababu ulikuwa umeenda kujifungua.
Naam. Nilikuwa mgonjwa.
Wewe ndio ulikuwa mgonjwa. Sasa angekimbilia kuona ubavu wake umgonjwa, sasa iko namna gani? Unajua Sisi kama mimi mwanaume nisingeweza bila mwanamke. Ndiposa Mungu akasema kwamba wacha alete Hawa awe anatusaidia. Sasa mke ni kitu kingine kizuri sana. Mke ni kitu cha dhamana. Sasa tunaposema kwamba tuachilie wake zetu, tuwanyanyase kwa njia moja ama nyingine, ni ile ni kama tunanyanyasa nafsi yetu kwa njia moja ama nyingine. Mi chenye ningelipenda tu kukuhimiza ni kwenda kwa maombi, Mungu aregeshe huo upendo mahali uko. Juu naona kuna Asante Yesu. Kuna mtu anataka kunyang'anya ndoa, lakini wacha Mungu atende mambo yake. Kuna mtu anataka kunyang'anya ndoa, kuna mtu anataka kunyang'anya ndoa, na sio pia kwa hiari yake, ni vile watembea na yeye, anatembea na yeye ili akaweze kunyang'anya hiyo ndoa, apende mtu mwingine cha lazima. Na amefunikwa, mmeo amefunikwa. So vitu ambazo anazifanya zote, usije ukakasirika. Ni kitu anafanya bila kujua. Ni ile hali ya msukumo, amesukumwa afanye hivi ili apate msichana mwingine, avurugane na wewe, ukasirike, uende, ukitaka nini ufanye, lakini sasa umeanza kutoa harufu mbaya kwa mmeo. Umeanza kutoa yale mambo mabaya kwa mmeo. Mkono wa wanadamu ushirikina ndio unafanya mmeo hakuoni kama wewe ni kitu cha dhamana kwake, na anataka aoe msichana fulani, na nadhani hiyo tutakataa katika jina la Yesu. Haitawezekana, haitawezekana. Ilhali kutakuwa na ugumu namna gani, lakini haitawezekana. Mungu ni mwaminifu.
Nini inaendelea hapa?
Pastor ndio
Riaga, karibu.
Nini inaendelea hapa?
Karibu tukaa tu chini. Hata wewe tukakungojea.
Unanikaribisha kwangu bro? Unanikaribisha kwangu? Nini inaendelea hapa?
Pole basi. Tumekuja tu kuwasalimia.
Nini inaendelea hapa?
Salamu tu kaka.
Tumekuja tu kusalimia.
Huyu ni nani?
Huyu ni pastor.
Kaa chini tafadhali.
Kaa tu chini.
Nikuulize, umeleta Raf kufanya nini kwangu?
Huyu ni pastor, mchungaji wa Mungu.
Okay, mimi sijakataa kama ni pastor ama kama mimi sikai, nakaa hapa na mbona?
Naomba ukae.
Mimi
Sawa.
Riaga, chill.
nakaa hapa mbona?
Mbona haunikumbuki Riaga, ona.
Hapana, hakuna kitu ya Riaga, hakuna kitu ya Riaga.
Kaa tu chini tuongee kama kaa tu.
Nikuulize, juu jana sikuchukua kitu kwako, that's the reason why umeanza kuleta watu kwangu.
Kila mchungaji.
Hiyo ndio sababu umeanza kuleta watu kwangu.
Naomba tafadhali tusikizane kaka.
Hakuna kitu ya kuomba hapa, hakuna kitu ya kuomba hapa.
Tusikizane,
Riaga.
Hapa si kanisa.
tusikizane.
Riaga, si ni sawa, ni sawa, ni kwako, ni kawa, ni kwako,
Hapa si kanisa, hapa si kanisa.
Sawa.
ni kwako.
Hapana, pastor, hapa si kanisa.
Kaa tu chini. Sikiza hata pastor.
Hapa si kanisa.
Sikiza hata pastor. Huyu ni kama babako.
Nimesema hapa si kanisa.
Msikize tu, sikize tu tafadhali.
Nipe tu sekundi moja.
Hakuna cha sekunde. And in fact, mtoke nje.
Nipe tu sekundi moja.
Riaga, tulia tu.
Mtoke nje.
Usikuwe na haraka.
Sawa.
Okay, unataka kuniambia nini? What do you want to tell me?
Kaa chini tafadhali.
Siwezi kaa, huwezi nikaribisha kwangu. Unanikaribisha
Ni sawa basi, ni
Sawa,
kwangu mbona?
kwako. Sisi tunaweza hata simama tukuachie kiti.
sawa.
Hapana, Raf, mtoke nje tafadhali.
Riaga.
Mtoke nje.
Riaga, usi
Hapana, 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 hapana.
Sawa.
wewe Riaga, usi wewe.
Nimesema mtoke nje.
Riaga, usi wewe.
Sikiza.
Ni nani kwani? Si ni mimi?
Sioni kama ni wewe, si wewe unaongea.
Mimi niko tayari wa kwanza kutoka, hebu nisimame. Lakini kabla nipige hatua moja hapa, naomba nikuulize nikiondoka. Unamjua huyu?
Ya, namjua.
Yeye ni nani kwako?
Alikuwa mke wangu.
Alikuwa, na kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi yeye si mke wangu.
si mke wako. Yeye ni nani kwako kwa sasa hivi?
Anaitwa Doreen. Sasa sijui nini inatuungana. Lakini mbona unaniuliza maswali hayo?
Hapana, hapana.
Hapana, mbona unaniuliza maswali?
Jibu tu maswali, jibu tu, jibu tu.
Ningependa,
Naona
Hapana, hapana,
ningependa,
tunaendana, jibu tu.
hapana,
Pastor anataka
ningependa.
hapana.
kuelewa, ajui chochote but sikiza tu vile anakuuliza.
Sumetaka tuondoke. Na nikasimama niko tayari kuondoka. Jibu tu moja tu alafu nitaondoka. Umesema ni Doreen. Na sasa hivi unamtambua kama nani kwa sekundi hii? Naondoka. Unamtambua kama nani? Nijibu niondoke.
Hiyo sitajibu hapa. Sitajibu. Na hiyo sitaki, siwezi jibu na sitajibu hiyo.
Naomba tu nijibu niondoke.
Na the best thing unaweza fanya ndio ile mlango. Ama kama hutaki kufungua, acha nikufungulie.
Riaga, tulia tu.
Kama hutaki kufungua,
Tafadhali.
Tulia tu Riaga.
nitakufungulia.
Tutatoka, tutatoka. Tutatoka.
Tutaondoka,
Hapana,
Kuja tu.
tutaondoka.
mna okay.
Tutaondoka.
Raf, umejua hii ni kunikosea heshima by the way.
Sawa, tumekubali.
Pole kama
Mnakuja kwangu kama mjani,
Sawa.
nimekukosea heshima. Mimi hata nilikuwa nimekuja kukuona after kusikia chenye inaendelea.
mnakuja kwangu.
So mimi nilikuwa nimekuja kukutembelea kama rafiki.
Na juu najali hali yako nikakuja na nikasema wacha nikamna na mchungaji
Na mbona basi mnanikosea? Okay, mi sijakataa ya anything. Na mbona basi mnikosea heshima?
Bas, kwa niaba ya hawa tumeomba msamaha kwa kuja pengine bila wewe kujua.
ya ukosea heshima.
Msamaha.
Okay, mnataka nini?
Unajua wakati kitu msamaha ni kitu cha muhimu sana. Mimi kwa niaba ya nimeomba msamaha, sijui utanipatia msamaha.
Okay, ni sawa, mnataka nini? Mnataka nini?
Jibu swali, sijui umenipa msamaha?
Okay, umesamehewa, umesamehewa. But
Bas, wacha nikuulize swali lingine. Na mtu yote anayekukosea, mtu yote akikukosea kando na mimi utampa msamaha?
hiyo sijui pastor. Umesema achana na methali mingi na sijui nini, tanakali za sauti sijui nini.
Hapana.
Kitu ya unafaa kufanya nimesema ufungue mlango utoke. Hiyo ni kitu ngumu.
Naondoka. Lakini jua kile kitu ambacho unakifanya si kitu kizuri. Wageni kwako huwa ni baraka. Na nyumba inayopokea wageni imepokea baraka. Pengine kunaweza kuwa na tatizo la pengine kikazi, pengine wapi, alafu mwenzangu amekuja.
Hapana, pastor, fanyaje? Fanyaje? Time yako ya kukaa hapa imeisha. Kitu inaniambia time yako ya kukaa hapa imeisha. Raf,
Hapana,
Riaga, ngoja tu, ngoja.
tafadhali mtoke.
hapana, hapana.
Tafadhali ona Riaga, wife
Raf, tafadhali mtoke.
Usiwe na hii hasira.
wako ona jali condition ya Doreen.
Raf, nimesema tafadhali mtoke. Hapana, nimesema aje? Tafadhali mtoke, sawa?
Usiwe na hii hasira.
Tunatoka.
Tafadhali mtoke.
Lakini sikiza kwanza chenye
Hapana,
Usiwe na hii hasira.
naambiwa.
nimesema very simple thing. Very simple thing.
Amen.
Tafadhali mtoke. Achana na mambo na amen hapa.
Tunaondoka lakini
Hapana, achana na mambo na amen hapa na kila kitu.
Hapana.
Kitu nimesema tu ni rahisi. Mtoke tafadhali.
Tutatoka kwa nyumba yako, tutatoka.
Hapa ni kwako.
Lakini msikize kwanza pastor. Dakika kama tano peke yake.
Okay, mnataka nisikie nini? Mnataka nisikie nini?
Dakika 5 tu peke yake na kuomba.
Mnataka nisikie nini?
Dakika 5 peke yake.
Bro, umejua nini? Hapa okay, mimi umejua nilikupatia key na sikukupatia key ukuje na wageni without my consent.
Dakika 5 tu peke yake. Dakika 5 peke yake.
Mbona unaleta wageni hapa?
Basi msamehe.
Na Raf mmetoka naye wapi?
Msamehe.
No, mimi nimepata Doreen ndani hapa ndani.
Msamehe tafadhali. Msamehe.
Hatujakuja na yeye. Nimekuja tu na pastor. So usimlaumu yeye.
Usimlaumu.
Tulaumu sisi peke yetu.
Sisi.
Juu sisi tumeingia tu kwa nyumba yako bila ruhusa yako.
Mnataka nini in short?
Nimekuja kukuona na licha ya hiyo nimekuja na pastor.
Okay, mshaniona ninakaa hivi, ninakaa hivi.
Lakini wewe umekuja hautaki kutusikiza.
So mnafaa kutoka nje. Si mshaniona?
Tunaomba utusikize, tupatie dakika 5 peke yake tujaribu kuongea na wewe.
Raf, mshaniona. Ni nini tena mnataka kuona?
Dakika 5 peke yake.
Sikiza Riaga. Nataka nikuulize swali. Naondoka. Amesema naondoka. Tayari umetufungulia mlango, mlango uwazi. Tuko tayari kwa kuondoka. Lakini nakuuliza, hii nyumba ni yako?
Si nyumba ni yangu ama kuna mwenyewe?
Na huyu naye ni wako?
Achana na suri mingi pastor. Mimi nimesema time yako ya kukaa hapa imeisha. Unaona? Your time ya kukaa hapa imeisha. So tafadhali, tafadhali. Kama hutaki kitu kibaya kufanyikie, tafadhali.
Naondoka lakini nakemea hilo pepo ulilo nalo.
Hakuna unaona pepo hapa?
Nakemea hilo pepo ulilo nalo.
Hapana, nani ni pepo hapa?
Na likaweze kuondoka katika jina la Yesu.
Nakuuliza nani ni pepo hapa?
Naondoa hilo pepo, siondoe wewe, lakini kilichomo ndani mwa moyo wako ndicho nakiamrisha kikaweze kuondoka.
Pepo iko wapi? Pastor, hapana. Hapana, hapana, hakuna pepo.
Riaga tulia kwanza.
Pastor, hakuna pepo hapa.
Riaga, Riaga. Riaga chill kwanza.
Hakuna pepo. Ama wewe ndio pepo bro.
Msikize, hapana mimi si pepo.
Rafu umegeuka pepo.
Mimi si no, mimi si pepo.
Wewe ndio jini.
Rega.
Hapana.
Huu ndio pepo pastor.
Chenye naongea ndani yako ndio jini.
Rega. Kilichomo ndani mwako na kikemea kikaweze kushindwa.
Sasa mimi nimetoka tu kukula lunch ninakuja hapa hivi. Sasa ni pepo ndio anakula lunch ama ni nini?
Na kiamrisha kikaweze kushindwa. Hapa nimesema kilichomo ndani mwako kinasababisha hauoni mbele, kinasababisha hautambui mkeo, kinasababisha haujitambui mwenyewe.
Pastor, hapana, stop it, stop it. Tafadhali achana na mambo mingi. Hapa si kanisa.
Amen. Najua hapa ni kwako, na hapa ni kwako, najua.
Hapa si kanisa. Hapa ni kwangu.
Yes.
Hapa si kanisa pastor.
Amen.
So mimi ukiniambia kitu iko damu yangu ni shetani ama damu yangu ni pepo?
Damu yako ni ile damu imezingirwa na damu ya Yesu.
Pastor, huyu Riaga anafaa kuombewa. Huyu si yeye anaongea.
Bro, sasa wewe unanijua aje?
Huyu anafaa tuna maombi, si ndio? Huyu si yeye anaongea.
Unajua aje?
Unajua hapa tunaongea na yeye lakini si yeye huyu anaongea.
Unajua aje? Unanijua
Anafaa tuweke tu chini aombewe mara moja. Huyu si Riaga.
ni wacha niwaletee bed.
Riaga tulia. Riaga
Acha niwaletee bed.
Pastor, huyu tumweke tu chini na maombi.
Huyu anataka maombi.
Si ndio?
Huyu anataka maombi. Na unaona yeye unapomwona hivi si yeye.
Huyu si yeye.
Kuna kile kitu ambacho kiko ndani mwake. Na kiburi chake, kulikuwa na mwanaume ambaye namjua anaitwa Nebukadnezar. Alikuwa na kiburi zaidi ya hicho. So mama, jambo ambalo nakuomba, Pengine anaweza kuwa amejiandaa kwa silaha, lakini wacha nikuombee Mwenyezi Mungu akuzingire na damu yake.
Bado mko hapa?
Ah,
Hapana, Rafu, bado mko hapa? Achana hii.
Kato pale.
Achana hii.
Tulia.
Achana hii.
Wacha tuondoke.
Huyu anafaa kuombewa.
Pastor,
Pastor, fanya maombi.
Pastor, naomba
ongea maneno yako ya mwisho.
Wacha tuongee.
Ongea maneno yako ya mwisho.
Niruhusu niwalee.
tumuombee.
Hapana, ongea maneno yako ya mwisho.
Tumuombee.
Tumuombee tu mara moja.
Usiondoke kabla ya kumwombea.
Niruhusu tu.
Usiondoke pastor. Naomba muombee.
Niruhusu tu.
Pastor, nitakuweka hapa chini ile kiboko utakula.
Hapana.
Riaga huyu si wewe.
Jamani.
Pastor, tuanze na maombi.
Tuanze na
Huyu si Riaga.
Ile kiboko utakula hapa chini, pastor.
Tuanze na maombi. Tuanze na maombi.
Asante Yesu, asante Mungu Baba,
Yes, Lord.
Niachane, niachane, niachane.
asante Bwana Bwana, asante Mungu Baba, asante Jehova, asante Bwana Bwana,
Hebu niachane. Rafu, niachane, niachane. Hiyo mnajua. Naona ni kama
Yes, Lord.
asante. Sikiza, sikiza, asante Yesu, asante,
cheki, cheki, Raf, Raf, Raf. Pastor, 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 pastor.
Riaga tulia. Riaga huyu si wewe.
Nyamaza vile umenyamaza hivyo.
asante.
Vile umenyamaza, nyamaza tu.
In Jesus name.
Vile umenyamaza, nyamaza tu hivyo.
Pastor usinyamaze.
Nyamaza, nyamaza
Pastor endelea, endelea.
Katika jina la Yesu.
tu vile umenyamaza.
I command in Jesus name.
Pastor endelea kuomba.
I
Hapana, hakuna kitu
Pastor,
command in Jesus
mnaomba hapa.
Pastor.
name.
Yes.
Ambao umetumwa nao, uliotumwa nao, uliotumwa nao, nauangamiza, nauangamiza, nauharibu sasa.
Pastor, nyamaza. Pastor, pastor, nyamaza. Pastor, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
I destroy every evil power in Jesus name.
Hakuna, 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 hakuna,
Haribu.
Amen.
hakuna, hakuna,
Tunaharibu.
In Jesus name.
hakuna, hakuna, hakuna.
In Jesus name. I destroy in Jesus In Jesus name.
Pastor, niachane, niachane.
In Jesus name. In Jesus name.
Hapana.
Mungu Baba, mshukuru Bwana,
Pastor endelea, pastor endelea.
Hakuna, hakuna.
mtetee Mungu, mtetee katika jina la Yesu, mshughulikie
Tetee.
Mnataka aje?
Bwana, mshughulikie
Ashindwe.
Mnataka aje?
Mungu, mshughulikie,
Mnataka aje?
Mshughulikie Yesu.
Mnataka aje?
Shughulikie.
mshughulikie,
Mnataka aje?
Shughulikie.
mshughulikie Bwana. Hicho kiburi ondoa, hicho kiburi ondoa,
Asante.
Sianguki,
hicho kiburi ondoa,
Asante Yesu.
sianguki,
Asante Yesu.
hicho kiburi ondoa.
sianguki,
Asante.
Nang'oa hicho kiburi,
sianguki,
Noah.
nang'oa hicho kiburi,
sianguki.
Yes, Lord.
nang'oa hicho kiburi.
Ndio nimetoka kukula lunch, sianguki.
Noah.
Ndio
Yes.
In Jesus name.
nimetoka kukula lunch, sianguki,
Yes.
In Jesus name. I
Yes.
sianguki.
go in Jesus name.
Pastor, sianguki.
Wacha Bwana mabwana.
Yes.
Wacha Bwana mabwana.
Yes.
Wacha Bwana mabwana.
Yes.
Wacha mfalme mwema.
Yes.
Ingilia kati.
Ingilia kati.
Ingilia kati.
Ashindwe.
Ingilia kati.
Sianguki,
Ashindwe.
Ingilia kati.
sianguki.
Ashindwe.
Ingilia kati. Katika jina la Yesu.
Ashindwe. Amen.
Maharibu hizo nguvu.
Haribu. Haribu.
Destroy in Jesus name.
Amen.
Wacha Bwana uonekane.
Mbona umeamua kuharibu?
Amen.
Wacha Bwana uonekane.
Amen.
Wacha Bwana uonekane.
Amen.
Wacha Bwana uonekane.
Pastor, pastor,
Amen.
Jesus name.
Yes.
pastor, nikuulize swali.
In Jesus name. In Jesus name.
Nikuulize swali.
In Jesus name.
Nikuulize swali, pastor.
Yes, Lord.
Pastor, pastor, pastor,
In Jesus name. Katika jina la Yesu.
Shindwe Yesu.
nikuulize swali.
Katika jina la Yesu. In Jesus name.
Hapana, nikuulize swali. Nikuulize swali.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nikuulize swali.
In Jesus name.
Ishindwe.
Pastor, nikuulize swali.
Katika jina la Yesu.
Nikuulize swali.
Uliza katika jina la Yesu.
Nikuulize swali.
Kila swali utakuwa unauliza katika jina la Yesu Kristo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Peter.
Mchungaji Peter, toa hiyo pepo yenye iko ndani yako. In Jesus name. In Jesus name.
Huyu si yeye.
Katika jina la Yesu.
Mchungaji Peter,
Si amen.
Huyu si wewe unaongea.
toa hiyo pepo yenye iko ndani yako yenye inakwambia mimi ndio niko na pepo. In Jesus name. In Jesus name. Toka tutoe hiyo.
Nguvu za giza, nguvu za giza, majini ya kusukuma, majini ya kusukuma.
Ishindwe. Yes. Ishindwe.
Hiyo devil worshippers alipoendewa na iharibu, na iharibu, na ing'oa katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Bwana, asante Mungu wangu, nasema ni asante.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Haribu kila hali, haribu nguvu zote, haribu hizo nguvu, haribu hizo nguvu, haribu hizo
Asante Yesu. Asante. Haribu. Haribu.
Sitoki,
nguvu.
Haribu.
sitoki, sitoki, sitoki,
Naziharibu sasa, nazikemea sasa, nazikemea sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kemea.
sitoki, sitoki,
Nasema ni asante Bwana, ukazidi kutenda, ukazidi kuharibu, ukazidi
Tenda Yesu.
sitoki, sitoki,
kuharibu. Ninazikemea, ninazikemea,
Kemea. Kemea.
sitoki,
ninazikemea, ninazikemea
Kemea.
sitoki, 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 sitoki,
katika jina la Yesu Kristo. Ukaweze kutenda, ukaweze kutenda, ukaweze kutenda.
Tenda Yesu.
sitoki, sitoki.
Huyu pepo mchafu, huyu pepo aliyekufa, huyu pepo aliyekufa, aliyesukumwa, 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 ninamwamrisha, ninamwamrisha, ninamwamrisha katika jina la Yesu Kristo.
Hapana, nimefufuka, nimefufuka, nimefufuka. Hakuna, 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 hakuna. Pastor,
Nasema ni asante Bwana, asante Mungu wangu, asante jemedari, asante Bwana Bwana, asante Mungu Baba.
mniache, mwache kuninyonga, mwache kuninyonga,
Wewe pepo nakuamrisha sasa, nakuamrisha sasa, nakuamrisha sasa, na kuchoma katika jina la Yesu Kristo. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka. Chomeka.
Hauna uwezo na mamlaka, hauna nguvu tena, hauna nguvu tena, hauna nguvu tena, hauna nguvu tena.
mniache, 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 mtoke kwangu, mtoke kwangu, mtoke kwangu, mtoke kwangu, mtoke kwangu, mtoke ya kwangu, mtoke kwangu.
Utatii katika jina la Yesu Kristo. Utatii katika jina la Yesu Kristo. Utatii katika jina la Yesu Kristo. Utatii, utatii, utatii.
Nawachukia, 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 nawachukia.
Hebu tii katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Mwachilieni. Tulia katika jina la Yesu. I command you. Mwachilieni. Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu Kristo. Tulia, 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 tulia.
Katika jina la Yesu Kristo. We pepo, we pepo, wewe pepo, wewe pepo, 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 pepo aliyesukuma ya kwamba ulisukumiwa kwa huyu ili atengane na mkeo. Hiyo hali ya kwenda kwa wachawi, hiyo uliendea wachawi na zing'oa sasa. Nataka upige nduru ukielekea ulikotoka. Piga nduru ukitoka, piga nduru ukitoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sitoki, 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 sitoki.
Utatii, utatii, utatii katika jina la Yesu. Pepo wewe, utatii katika jina la Yesu.
Hakuna, mimi si pepo. Mimi si pepo.
Utatii katika jina la Yesu. Utatii, utatii, utatii katika jina la Yesu.
Mimi si pepo. Mimi si pepo. Mimi si pepo. Mimi si pepo.
Utatii katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, asante Bwana mabwana.
Mimi si pepo.
Yes.
Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana.
Mimi si pepo.
Yes.
Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana.
Hapana, mimi si pepo.
Ukaweze kushuka mahali hapa.
Mimi si pepo. Mimi
Shuka Yesu.
Ukaweze kushuka,
si pepo.
Shuka.
ukaweze kushuka, ukaweze kushuka.
Shuka.
Tenda mapenzi yako, tenda mapenzi yako, tenda mapenzi yako, tenda mapenzi yako.
Shuka. Yes. Tenda Mungu. Tenda. Yes.
Wacha Bwana mabwana ijulikane uko hai.
Ndio.
Wacha Mungu wangu ijulikane uko hai.
Tenda Mungu.
Wacha falme ijulikane uko hai.
Tenda. Yes.
Uliotenda unaweza kutenda, uliamrisha unaweza kuamrisha, uliyafanya unaweza kufanya Bwana.
Tenda Mungu. Amrisha. Amen.
Pale makaburini Bwana, ukapata mwanaume Mungu Baba aliyepagawa na mapepo, aliyekuwa anaishi katika makaburi, lakini wakati alikuona alisema hataki kuwa karibu na wewe. Alikuwa amejua kwamba wewe una moto na wewe una mamlaka na hizo nguvu Bwana. Wacha hili pepo lijue ya kwamba una moto, una moto, kaweze kulichoma, ukaweze kulichoma,
Yes.
Niache.
ukaweze kulichoma, ukaweze kulichoma katika jina la Yesu Kristo, ukalichoma. I command in Jesus name. Kiburi utatoka katika jina la Yesu Kristo. Kiburi kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Utatii katika jina la Yesu Kristo. Asante.
Raf.
Asante. In Jesus name.
Mbona unataka kuharibu kwangu? Mbona unataka kuharibu kwangu?
Siharibu kwako, siharibu kwako,
Mbona unataka kuharibu kwangu?
Jesus name.
siharibu kwako.
In Jesus name. In Jesus name. Utatii katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Utatii katika jina la Yesu Kristo. Utatii katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna.
Utatii jina la Yesu Kristo.
Hakuna, mtoke. Mtoke.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mtoke, mtoke.
Hauna uwezo na mamlaka.
Time yenyu ya kukaa hapa imeisha.
Hauna uwezo na mamlaka.
Time yenyu ya kukaa hapa imeisha.
Mungu tenda mpenzi yako.
Hapana.
Mungu tenda mpenzi yako. Mungu tenda unavyotaka Bwana. Unamjua yeye vizuri sana Bwana.
Muda yenyu ya kukaa hapa imeisha.
Simba Yuda tenda. Tenda mapenzi yako Bwana. Tenda mapenzi yako Bwana. Onekana katika nyumba hii Bwana. Leta amani Bwana Bwana.
Onekana Mungu. Leta.
Ng'oa madawa yaliyosukuma kwa nyumba hii.
Ndio Yesu.
Ng'oa madawa yaliyosukuma kwa nyumba hii. Haribu madawa yaliyosukuma kwa hii. Choma hayo madawa. Choma hayo madawa. Na damu ya Yesu Kristo itembee kila mahali. Iharibu hizo nguvu kila mahali. Iharibu sasa. Iharibu sasa. Hii ndoa. Wacha ikaweze kushindwa. Wacha ikaweze kushindwa. Wacha ikaweze kushindwa. Wacha ikaweze kushindwa.
Shindwa.
Wacha ikaweze kushindwa. Wacha ikaweze kushindwa.
Shindwa. Shindwa.
Hayo madawa walienda kwa waganga wakasema ya kwamba lazima hii ndoa iharibike, lazima hii ndoa iharibike.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu.
Huyo mwanamke Mungu Baba wakasema ya kwamba asikae katika hii ndoa, asikae katika hii ndoa.
Yaribika.
Ukasema katika kitabu chako Bwana, anayeharibu ndoa uliowaunganisha Bwana, anayeharibu Mungu Baba atalaaniwa Mungu Baba, na ulichokiweka kwa pamoja hakuna atakaye kuweka kando Bwana. Nasema ni asante Bwana, shikanisha hii ndoa mwanamke, ili wampe mwanamke mwingine ambaye roho yako haitaki, ambaye moyo wake hautaki, na amri zikaweze kushindwa kutafutiwa. Aliyemtafutia Mungu Baba anatumia nguvu za uchawi ili asionekane kama yeye ni mzuri Bwana. Mwanamke wa nyumba hii apewe talaka. Nasema Mungu Baba umeweka pamoja, na ng'oa hiyo nguvu, na maliza hayo madawa, na maliza hayo madawa, na maliza hayo madawa, na maliza hayo madawa, na maliza, na maliza, na maliza sasa, na maliza sasa, na maliza sasa katika jina la Yesu
Maliza. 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 Maliza.
Achana na mimi.
Kristo. Wacha damu ya Yesu Kristo ikatende Bwana.
Achana na mimi.
Maliza.
Achana na mimi.
Wacha damu ya Yesu Kristo ikatende
Maliza
Achana na mimi.
Mungu Baba.
Yesu.
Nasema ni asante Mungu Baba.
Yes.
Nasema najua Mungu Baba. Wacha Bwana tamalaki Bwana.
Yes.
Tamalaki Mungu Baba. Tamalaki Mungu Baba. Ukalete utulivu katika huyo kakangu Bwana. Ukalete utulivu na ufahamu Bwana. Hizo nguvu zote zikaweze kushinda.
Niache. Niache.
Hizo nguvu zote zikaweze kushinda.
Mniache, mniachani, mniacheni.
Ukatende Bwana, ukatende Bwana. Hiyo kiburi Bwana ukaweze kumaliza.
Mniachani. Hapana, mimi sina kiburi.
Nasema ni asante, nasema ni asante, nasema ni asante, nasema ni asante. Mungu wangu, Mungu wangu, ukatende mambo yako.
Mimi nampenda, mimi nampenda, mniache, mniache.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leta utulivu Bwana, leta utulivu, leta utulivu katika jina la Yesu. Nafunga kila hali mbaya, nafunga vitu zote Mungu Baba zilizofungwa kwake Bwana. Nyota yake iliyoibwa ya upendo na mapenzi, hiyo nyota nairegesha Mungu Baba katika nyumba hii Bwana. Wacha hiyo nyota ikaweze kurudi, wacha hiyo nyota ukairudishe, rudisha hiyo nyota, rudisha hiyo nyota, rudisha hiyo nyota, rudisha hiyo nyota katika jina la Yesu Kristo.
Rudi Yesu. Rudisha.
Nasema ni asante Bwana, asante Mungu wangu, asante jemedari mwema, asante Bwana.
Bwana, Bwana, asante kuleta utulivu, asante kuleta kila kitu. Wewe ni wa maana, najua utatenda, utatenda Bwana, Bwana, ni kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo ndio kuamini. Amen. Asante Yesu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama kweli, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Mungu kama wewe, kweli, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Niache. Mkimaliza mnifungie mlango.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa wema wako na utukufu wako Bwana. Bwana, wewe ndio Simba wa Yuda, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Nasema ni asante kwa kazi ambayo umetenda Mungu Baba. Najua hicho kiburi kilichomo ndani mwake Mungu Baba kinaenda kuisha na ile hali ambayo alisukumiwa Mungu Baba, najua unaenda kuimaliza Bwana. Bwana ni ile Bwana mabwana, si yeye bali ni uchawi ambao ushirikina alifanyiwa ili akaweze kumchukia mke wake Bwana. Naomba machache kama damu na utende kama Mungu kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Pastor, wewe utaona.
Amen.
Utaona.
Asante Yesu.
Utaona wewe.
Asante Mungu wangu. Asante.
Wewe utaona.
Asante.
Na let it be the last time kukuja hapa.
In Jesus name.
Amen.
Utaona mimi nimeenda.
In Jesus name.
Mimi nimeenda.
In Jesus name.
Nisiwapate hapa tena.
In Jesus name. Asante Bwana. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Asante. Mungu anatenda mambo yake. Mungu anatenda mambo yake. Hebu kaa, jaribu kuelezea kidogo. Mungu anatenda mambo yake. Usimuone hivyo. Na wakati ametoka hapa na kiburi, ni ile hali ya kumaliza, nguvu zake ndio zinaisha pole pole. Ni kitu alisukumiwa na mamako kwenu kuna msichana yote? Mamako akamba kuna msichana yote? Anaitwa Faith.
Aitwa Faith.
Faith. Sasa huyo mama anataka ndoa yako iharibike, amejaribu kusukuma kwa njia zote huyo kijana wako afanye nini? Akampende Faith. Na ni ile vile ulikuwa umebarikiwa usaidizi, pengine naona analalamika usaidizi hauendi huko vizuri sana. Sasa anataka utoke, Faith aingie katikati ili akaweze kupata kile chote ambacho ulikuwa unapata. Na nikiwa kwa maombi nitamkumbuka hiyo hali ya kiburi hiyo, utaweza kuimaliza, kuibonda bonda katika jina la Yesu wakati nikiwa kwa maombi, na ni mmeo atazidi kuwa wako. Ni maombi tu natakana. Anashukuru sana kwa kufuatilia mambo ya Raf, ndiposa mmewasiliana kanikuta nikuje mahali hapa, na Mungu akaweze kubariki na abariki nyumba hii.
Asante sana mchungaji wa Mungu. Mungu akubariki nawe pamoja nawe.
Amen. Na wacha akuzingira na damu ya naye Yesu Kristo. Unajua wakati atakuzingira, mmeo atakuona wewe peke yako. Atakapokuzingira mambo yako itakuwa sawa. Atakapokuzingira ukazidi kumtukuza. Kwa yale atakao mmeo atakuwa anatenda, jua si yeye, ni kitu kingine. Unaita Mwenyezi Mungu akaweze kumsaidia. Hata ukiosha vyombo kila wakati sema Mungu msaidie, Mungu muonekanie, mtetee, mlinde, fanya kila kitu kwake. Atakuja kuwa sawa. Ni hali ya kiulimwengu inampeleka hivyo, lakini atakuwa sawa. Haitachukua muda mrefu. Asante. Amen.
Asante sana Pastor kwa kusaidia Doreen.
Amen. Amen.
Na hii familia ni rafiki, na hao ni marafiki zangu, na mimi pia si feel poa nikiona jinsi wana msichana wetu hapa anateseka.
Amen. Enyewe. Unajua Waswahili wanasema ukiona mwenzako akinyolewa chako kitie maji.
Maji.
Kwa sababu wewe ndio anayefuata. Sasa hicho ndio kitu ulijaribu kufanya wakati uliona wanaumia, ukawa nao karibu kwa msaada mmoja ama mwingine.
Okay, asante. Doreen, si mimi naona ni poa tukiondoka na pastor. Juu, I hope, but in case kuna shida yoyote unaweza niambia.
Ama nitakuachia.
Pia aende aombee mamangu juu mamangu ni mgonjwa sana.
Oh, nilikuwa nimesahau. So, mamako pia ako kwa hali mbaya saizi. Mamako mzazi sasa.
Mamangu mzazi sasa.
Oh. Siku gani?
Leo tu kama itawezekana.
Leo hakuna shida, bora nimfikie, kwa sababu hiyo yote si mpango yangu, ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Hasa ikiwezekana, tutaenda tukaweze kumwombea, Mungu amsaidie, amtetee ili arudishe afya yake, kwa sababu magonjwa ni hali ya pepo chafu, vitu kama hizo. Unajua, ukiwa mgonjwa huwezi pata hali ya kumtukuza Mungu. Ukiwa mgonjwa huwezi pata nguvu ya kufanya kazi, kupata riziki. Ukiwa mgonjwa, upendo kwa watu unaokosa, unafanya watu wengine wanahuzunika. Hasa kama saa hii unahuzunika, hauna furaha. Na itakuwaje wakati umehuzunika unamtukuza Mwenyezi Mungu? Lazima moyo wako uwe na furaha. Hasa unawaza mama ni mgonjwa, hasa utafanya namna gani? Akikuacha itakuwa namna gani? Hasa lazima wacha tumshughulikie, Mungu ampatie afya ili arudishe yake ambayo imeenda, yani arudishe afya yake.